Ujumbe wetu wa leo unasema nguvu ya uinjilisti. Nguvu ya uinjilisti. Uinjilisti au injili maana yake ni habari njema. Tunapoongelea habari ya uinjilisti, maana yake ni kuinjilista, ni kutangaza. Injili ni habari njema. Uinjilisti maana yake ni kutangaza habari njema. Kutangaza habari njema, tunatangaza katika mifumo mbalimbali. Naweza nikatangaza habari njema kwa njia ya kuhubiri. Pia naweza nikatangaza hizi habari njema kwa njia ya kuimba. Pia naweza nikatangaza habari njema kwa njia ya matendo yangu. Pia naweza nikatangaza habari njema kwa njia ya uvaaji wangu, mavazi yakatangaza. Lakini naweza nikatangaza habari njema kwa njia ya muonekano, yaani usafi ulionao. Kwa kama ni habari njema, chochote kinachotendeka kwako kiwe chema. Uwe msafi, usafi wako unaweza ukatangaza wema, uchafu wako unatangaza ubaya. Yeyote akiwa mchafu huwa anatangaza ubaya. Yeyote akiwa msafi huwa anatangaza wema, anatangaza uzuri. Sasa injili ni habari njema kwa wanadamu wote. Tena Biblia inaenda kwa upana zaidi kwamba injili ni habari njema kwa kila kiumbe. Ndivyo Biblia inavyotafsiri. Sasa mwezi huu tulionao ni mwezi wa habari njema. Kwa kama kuna habari mbaya, sisi tunatangaza habari njema. Kwa hata kama shetani aliandaa habari mbaya kwenye maisha yako, huu mwezi wa 9 sisi tunaenda kutangaza habari njema. Habari mbaya ni magonjwa, habari mbaya ni vifo, habari mbaya ni umaskini, ni uharibifu wa kila namna. Tunapoongelea habari ya injili, tunaongelea habari ya upana, upana wa habari njema kwa kila mwanadamu, au ameokoka au hajaokoka. Na ndio maana nilisema awali kwamba hii habari njema tutaitangaza mpaka kwenye koo zetu, mpaka kwenye familia zetu, itatangaza tu habari njema. Kuna watu watakuwa wamelazwa na kupitia habari njema watatoka vitandani, wanarudi nyumbani wakiwa ni wazima. Sema amen. Na hiyo ndio habari njema kwa wanadamu. Kwa nini imekuwa ni habari njema? Kwa sababu msingi wa awali ulikuwa ni habari njema, lakini adui akaja akaleta habari mbaya kwenye bustani ya Edeni. Zile habari mbaya zikaendelea kuenea duniani, na kila mwanadamu aliyekuwa anazaliwa anazaliwa akiwa ana habari mbaya, maana yake dhambi ya asili. Sasa injili imekuja kufuta habari mbaya, imekuja kuleta habari njema kwa wanadamu wote. Na leo tarajia kupata habari njema kwenye maisha yako.
Amen.
Luka Mtakatifu sura ile ya 4 na ule mstari wa 18 hadi ule mstari wa 19, maandiko yanasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hizi ni habari njema Yesu alianza kuzitoa. Injili ya kwanza kabisa Yesu kuihubiri ni hii. Wakati amekaa miaka 30 yuko duniani, hakuhubiri injili yoyote, ila watu waliangalia namna anavyoongea, watu waliangalia namna anavyotembea, lakini hakuhubiri injili yote kwa kinywa chake. Siku ya kwanza Yesu anajitokeza ndani ya sinagogi, analetewa kitabu cha nabii Isaya, anafungua hii sehemu ili kuwaonyesha wanadamu ya kwamba mimi Yesu nimekuja kuleta habari njema. Maana yake Yesu ndiye injili yenyewe. Andika hilo. Anaanza kuwaonyesha wanadamu ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka mafuta, amenituma kuja kuhubiri habari njema. Kwa watu gani? Watu ambao wamefungwa.
Mwenyewe. Yaani injili tukiongelea, hatuongelei mtume yeyote kwenye Biblia, tunamwongelea Yesu. Yesu ndiye habari njema kwenye hii dunia. Ndio maana wote waliomwamini Yesu, habari njema zilianza kuzaliwa kwenye maisha yao. Maana yake injili ilianza kuzaliwa ndani yao. Neno injili ni lugha ya Kiyunani, habari njema ni lugha ya Kiswahili. Sema tena amen. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Sasa tunaona hapo maandiko yanasema Yesu anaonyesha watu ambao walikuwa wamefungwa kuja kufunguliwa kwao. Injili ndio inayoweza kuwafungua watu waliofungwa. Watu hawezi kufunguliwa kwa mafuta kama tulivyosikia nyimbo hapa. Watu hawezi kufunguliwa kwa maji, lakini injili ikiingia ndani yao, wale waliofungwa lazima wafunguliwe. Na siku ya leo lazima tukawafungue watu wote ambao wamefungwa kwa jina la Yesu hai. Maana ndio kazi ya injili, kuwafungua waliofungwa, watoke kwenye vifungo vya waganga, watoke kwenye vifungo vya ukoo wao, watoke kwenye vifungo vya laana. Hiyo ndio kazi ya injili, kuwafungua waliofungwa. Jambo lingine Yesu anasema ameleta injili ili watu ambao hawakuona njia waweze kuona njia, kwa sababu Yesu ndiye njia yenyewe. Watu wakikamatwa katika ulimwengu wa roho hawawezi kuona njia, hawajui wapi kwa kwenda, lakini injili ikiwa ndani yao inawaonyesha mwanga mahali pa kwenda. Kama ulikuwa umefungwa huoni mahali pa kwenda, leo Yesu anaenda kufungua milango na utaona wapi unaelekea. Sema tena amen. Wakati mwingine unapata fedha hujui unafanyia nini, lakini injili ikiingia ndani yako inakuongoza ya kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Maisha yako wakati mwingine unakuwa njia panda, hujui ufanye maamuzi gani. Injili ikiingia ndani yako inakupa maamuzi. Sema tena amen. Kwa hiyo leo kuna maamuzi halisi ambayo yatafanyika ndani yako. Wakati mwingine unawaza niache au niendelee. Injili ikiingia ndani yako inakupa maamuzi halisi ya kuacha au kuendelea. Ambao walikuwa wanawaza wako njia panda, hawajui wafanye nini, hawajui waende wapi. Injili ikiingia inafungua milango yote, unaanza kuwaza sawasawa na mpango wa Mungu. Kwa hata kama ulikuwa na stress nyingi hapa, hujui ufanye nini, hujui uamue nini, leo injili itakupa cha kuamua. Kama umenielewa, ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Kazi ya tatu ya injili ni kuwaokoa watu walio kwenye hukumu. Yesu anakuja hapa, anaona wanadamu wako chini ya kongwa la hukumu. Yesu anatangaza kuwatoa watu hao kwenye hukumu hiyo. Lazima watoke watu kwenye hukumu, hukumu ambayo shetani aliwaandalia. Maandiko anasema shetani ndiye mshtaki wetu sisi. Shetani ndiye anayetuhukumu tufe. Shetani anahukumu afya zetu tuwe na magonjwa. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja kututoa kwenye hukumu hizo. Yamkini hata wewe ulistahili kufa, haukustahili kuwepo leo, lakini kupitia injili Yesu aliamua kuua hukumu ya kifo, ukawa hai mpaka leo kwa jina la Yesu hai, na ukapokea uhai huo asubuhi ya leo, na kifo kikakome kwako kwa jina la Yesu, na hukumu ya magonjwa ikaondoke kwako kwa jina la Yesu hai. Sema amen. Haleluya. Maandiko anasema Mungu anaukomboa uhai wako na kaburi. Ile Zaburi 103 mstari wa 4. Injili ndiyo yenye uwezo ya kuwatoa watu kwenye hukumu. Maana yake walikuwa wapo kwenye hukumu ya kuingia jehanamu, lakini Yesu amekuja kuleta injili ya kuwatoa watu wasiingie jehanamu, bali waingie kwenye uzima milele. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10, mwizi haji isipokuwa aibe na kuchinja, lakini mimi Yesu nalikuja ili muwe na uzima tena, muwe na uzima tele. Kwa hiyo injili imekuja kutuletea uzima wa milele, lakini hukumu ya shetani ilitufanya tuende jehanamu, ila injili imekuja kutuleta kwenye uzima milele. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Tunapoongelea habari ya injili, lazima uelewe nini kazi ya injili, uelewe nini maana ya injili. Kwa nini tunasema huu ni mwezi wa injili, wa uinjilisti? Lazima ujue kazi ya uinjilisti, ujue kazi ya injili kwenye maisha ya wanadamu. Usipoelewa hili, utabaki kama ulivyo. Yaani dini zote duniani zijifunze kupitia injili, maana injili haikuja kuhukumu, injili ilikuja kuokoa. Anasema kwenye kitabu cha Yohana 3:17, maana Na Yesu nani? Ndio injili yenyewe. Tunapomtazama Yesu, tunatazama habari njema kutoka kwa Yesu. Tunapomtazama shetani, tunaona habari mbaya kutoka kwa shetani. Sema tena amen. Sema tena amina. Jambo lingine ambalo Biblia inasema hapa kwenye Luka tuliyosoma, inasema kuwatoa watu katika makandamizo ya shetani. Ukisikia kuwatoa watu katika mazingira ya waliosetwa, kusetwa manake ni kukanyagwa chini. Kusetwa manake ni kukandamizwa. Huyu aliyesetwa, aliyekuwa amekandamizwa na shetani, amekandamizwa na magonjwa, hawezi na kufurukuta. Amesetwa, amekandamizwa, amekanyagwa. Yesu anasema amekuja kutangaza uhuru wao kwa wale waliosetwa. Wewe ambao umekamatwa, umesetwa na magonjwa, umesetwa na mizimu, leo tunatangaza uhuru wako kwa jina la Yesu hai. Hayo magonjwa lazima yakakuachie kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu lazima ikakuachie kwa jina la Yesu. Hiyo ndio nguvu ya Injili, inawatoa watu mahali waliposetwa, mahali walipokandamizwa. Wakati mwingine unakuwa na ugonjwa usiokoma, unatumia dawa lakini ugonjwa hauachii, maana yake umekanyagwa, mizimu imekanyaga, imekukandamiza na ugonjwa, lakini Injili inakuja kutangaza uhuru kwa waliosetwa. Kama unaamini, ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Nasema mzee wa dini, piga makofi mazuri kwa Bwana. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Sema nguvu ya Injili. Sema tena nguvu ya Injili.